Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 17 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 40 mstari wa 16 hadi wa 21 na mstari ule wa 34 hadi ule wa 38. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 47 hadi ule wa 53. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike tusafiri wote katika tafakari hii na tutafakari neno hili: hukumu ya Mungu ni ya haki. Wapendwa wana wa Mungu, licha ya ukweli kwamba Mungu wetu ni upendo, mara zote Mungu wetu ni huruma na hukumu yake ni ya haki. Licha ni upendo, ni huruma, lakini hukumu yake ni ya haki. Mungu akiwa haki kwetu mara zote tutaka tulitende kikamilifu lile alipendalo. Hivyo Musa anahesabiwa haki kwa kufanya kadiri ya maagizo ya Mungu. Na maandiko yanatuambia Musa akafanya hayo yote kama yote Bwana alivyoagiza ndivyo alivyofanya. Kutoka ile sura 40 mstari ule wa 16. Kulifanya lililo kadiri ya mapenzi ya Mungu wakati mwingine litakupasa kwenda zaidi ya kile ukijuacho kadiri ya ufahamu wako wa kibinadamu. Mara nyingi katika mtihani huu utawajibika kufanya mapenzi ya Mungu na kinyume kabisa na mtazamio au matazamio yako na ufahamu wako. Hapa ndipo pale tunaposema wakati mwingine kuna mambo yatakulazimu kufanya hata nje ya maamuzi yako. Hapa wakati mwingine unaenda hata kinyume cha yale unayoyajua. Uwepo wa Mungu katika mazingira kama haya sio ule wa kuonekana moja kwa moja, bali huwakilishwa na vile alivyoviumba. Wana wa Israeli wanatambua uwepo wa Mungu katika hali hii kadiri ya mazingira halisi waliokuwa nayo. Maandiko yanatuambia katika hili, kwa maana lile wingu la Mungu lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Kutoka ile sura 40 mstari wa 38. Ndugu yangu, swali ni hili: je, natambua na wakati mwingine namuona Mungu katika mazingira yangu ya kila siku, hasa katika mahangaiko yangu? Mungu hujidhihirisha katika yale unayokutana nayo kila siku. Kudumu katika hali na mtazamo huu wa kimungu, ndipo unapojua kweli juu ya Mungu na sababu ya maisha yako. Waweza kukutana naye katika hali ya shida, mateso, furaha, au waweza kukutana naye katika shida za watu na mahangaiko yao. Na wewe kwa wakati huo ya kupasa kufanya kitu, na kama linakufika wewe, basi elewa Mungu ana ujumbe nawe katika maisha yako. Mungu wetu huyu ambaye ni huruma na hukumu yake ni ya haki, hayupo katika hali ya kutuvizia tunapotenda kosa au dhambi na kutuadhibu. La hasha. Mungu wetu ambaye taswira yake ni upendo kama uhalisi wake, ukuvumilia hadi mwisho, akiwa na matumaini makubwa kubadilika kwako kutoka katika njia mbaya na kumrudia yeye. Hivyo licha ya anguko la wazazi wetu wa kwanza, Mungu hakuondoa uhuru ndani yako wa kumrudia baada ya kutambua mienendo yako mibaya. Ni kwa uhuru huo huo unaweza kumrudia kwake au kurudi kwake au kuendelea katika hali ya uasi wako. Ndugu yangu, kuishi katika kweli na haki ya Mungu ni kuishi katika ufalme wake. Maandiko yanatuambia, tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Mwinjili Mathayo sura ya 13 mstari wa 47 hadi ule wa 48. Hivyo ni katika kweli na haki hii unapokutana na hukumu ya haki ya Mungu. Elimu ya ufalme wa mbinguni ni kujifunza kweli na haki ya Mungu. Ni katika kweli utakuwa huru. Mwinjili Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32. Na ni katika kutimiza mapenzi ya Mungu kadiri ya maagizo yake unahesabiwa haki. Mwinjili Luka ile sura ya 18 mstari wa 13 hadi wa 14. Unapotimiza jambo hili kwa ufasaha wake, watwaliwa haki ya mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni. Na Yesu anasema, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari wa 52. Huku ndiko kuwa mpya katika Kristo na ndani ya Kristo. Huku ndiko kuwa mpya ndani na katika Kristo Yesu, yaani kujua ukweli ili uwe huru, na la pili, ukishaujua ukweli ili uwe huru, ya pili ni kutimiza mapenzi ya Mungu kadiri ya mapenzi yake. Na hapa ndipo nimesema wakati mwingine hata mazingira, mang'amuzi yanaweza kagonga mwamba. Tunapitishwa katika mambo ambayo hatukuyazoea. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari wa 52. Tuombe. E Mungu, nifunulie siri ya kweli yako ndani yangu kadiri ninavyo kutafuta kila siku ya maisha yangu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari hii kila wakati, na comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.